PeteYaLayla, sehemu ya pili. Kila ombi lina bei, lakini si kila roho hupona. Baada ya Layla kugundua kuwa duka la Babu Haji lilikuwa halipo tena, moyo wake ulimjaa hofu. Alihisi kama dunia yake iligeuka kuwa kivuli. Alijua sasa hakununua pete ya kawaida. Aliichomoa mkononi, lakini mara tu alipoiweka mezani, pete hiyo ikapotea kama moshi wa uvumba. Ilikuwa imeungana na roho yake. Usiku ule, jini alimtokea tena akiwa mkali kuliko kawaida. Ulishakubali zawadi zangu, sasa ni zamu yako kulipa. Sauti hiyo ilitikisa ardhi ya ndoto yake, na upepo wa mchanga ukamfunika hadi macho. Alipoamka, aligundua jeraha mkononi, alama nyekundu iliyoanza kuangaza, kana kwamba ilikuwa ni muhuri wa mkataba wa giza. Siku zilivyopita, Layla alizidi kuona maisha yake yakimshangaza. Mstari wa watu walimtazama kwa hofu na kuvutiwa kwa pamoja. Marafiki zake wa karibu wakaanza kumwepuka, wakiwaza labda alijihusisha na mambo ya giza. Musa, kijana aliyempenda kwa dhati, alianza kuwa wa ajabu, mara akimpenda mno, mara akimtazama kana kwamba anamwogopa. Aliamua kwenda kwa Mama Hidaya, mtabibu wa zamani ambaye watu walimuita macho ya pili. Alipoingia kwenye kibanda chake kilichojengwa kwa magome ya miti na kusheheni harufu ya uvumba, Mama Hidaya alimwangalia Layla kwa macho yaliyokosa mboni. Alikuwa kipofu wa mwili, lakini si wa roho. Umevaa mzigo wa roho tatu, alisema kwa sauti ya kina. Moja ni yako, mbili ni za majini waliolala. Umefanya miamala pasipo kujua, na sasa roho yako iko rehani. Layla alilia, naweza kufuta yote haya, naweza kuishi kama zamani. Mama Hidaya alitikisa kichwa. Kila pete ya jini hutoa chaguo moja la mwisho, ama utoe mtu mmoja wa damu yako au ujitoe wewe mwenyewe. Njia ya tatu ipo, lakini ni nadra, kufungua lango la mwisho usio na muda. Na lango hilo liko wapi? Layla aliuliza kwa hofu. Liko baharini, mtaa wa mwisho wa Mwandeo, kwenye pango la maji meusi. Lakini si kila mtu hurudi. Usiku wa manane, Layla alivaa vazi jeusi, akafunga kichwa chake kwa khanga ya nyanya yake na akaelekea baharini. Pwani ilikuwa kimya, upepo uliojaa huzuni ukipuliza taratibu. Alitembea hadi mwisho wa kijiji, mahali palipokuwa na mwamba uliopasuka kama mdomo wa joka. Ndani ya pango, maji yalikuwa meusi kama mkaa. Alisikia sauti, umefika, sasa ingia. Je, Layla ataingia kwenye pango la maji meusi? Je, ataweza kuvunja laana au atatoweka kama wale wengine waliowahi kujaribu? Kama unapenda hadithi tamu kama hizi, tafadhali niunge mkono kwa kusubscribe na kubonyeza kengele hapo juu. Hivi ndivyo unavyoweza kuwa wa kwanza kuzitazama kila zinapotoka. Mchango wako ni nguvu yangu, na bila wewe safari hii haiwezi kuwa ya maana. Asante kwa kuwa sehemu ya familia yetu ya hadithi.